Deal done.
Kwa wakati huu tunatakiwa tuwe serious. Mimi naongea wewe unatabasamu, si ndio? Yaani mimi nakwambia jambo zito kama hili, afu unatabasamu. Kwamba unachukulia hizi tu au unaniona mimi mpumbavu kuongea hivyo?
Calm down, Vig.
Hapana Feti. Mimi ni nani yako? Hmm? Mimi ni kama nani katika hii nyumba? Sijaacha hata senti 10 kipande katika hii nyumba. Sawa? Leo narudi na kuta kipo chakula ndani katika nyumba yangu. Umekitoa wapi? Wapi umekitoa hiki chakula?
Aji. Fungua tena macho. Fungua macho. Aje. Bado holi baba. Niko hapa baba. Basi sawa, uje nikupeleke na nini kwa daktari sawa mpenzi wangu. Sawa.
Bila bila. Oh.
Tony, unaonaje uingie ndani ukapumzike?
Asante. Hivi kwa nini unanifanyia yote? Nimekosea nini?
Mke wangu, ulikuwa wapi? Mbona umeniacha mwenyewe na aliyekuwa unajua mimi ni mgonjwa sasa hivi. Siwezi kufanya kitu chochote. Ulikuwa wapi?
Oh. Kwa sasa hivi ushaona mimi ni mama yako. Nikutawaze mavi, nikupeleke chooni, nikufulie, nikupikie. Mimi ni mama yako mzazi ndio kuleta duniani eh? Alafu unipangia nikitoka nikuage. Kwa thamani gani ulionayo? Kwa thamani yako ya kupapasa kama jongoo? Hebu naomba unisikize kwa makini sana. Wewe sasa hivi ni yai tena yai visa ambao unasubiriwa muda wote, ukipasuliwa tu uanze kuchafua hali ya hewa. Kwa hiyo sidhani kama kuna umuhimu sana wa Victoria mimi kukuaga wewe popote nitakapoenda, au sijui nikwambie ninatoka nitarudi saa ngapi ili kusudi iweje? Au siku hizi humu ndani tuna kitabu cha kusaini kwamba mtu ukiwa unatoka uhakikishe umetoka saa ngapi na urudi saa ngapi na uhakikishe umemwaga nani. Baba, kama ndio hivyo basi sasa uniambie niage uko mzima. Mbona navyoenda chooni waga sikuagi? Naomba nisikilize tena, unisikilize kwa makini sana. Wewe sasa hivi hauna thamani kama ambavyo thamani ulikuwa nayo mwanzo. Na siku zote mwenye macho ndo anakula. Wewe kipofu endelea kuganda hapo hapo, sawa? Alafu by the way, sihitaji kuchunguzwa kwa wakati huu. Nahitaji kuwa free na mambo yangu.
Lakini mke wangu.
Et! Kelele!
Usiniambie unahitaji kukopa tena. Biashara yangu kwa sasa hivi ni marufuku kukopesha. Kama kawaida kwangu huruma sio malezi.
Acha mazoea Raban, siku hazifanani. Samahani lakini nimekuja kumuulizia yule rafiki yako anaitwa RJ. Toka amechukua namba yangu hajanitafuta, sasa sijajua na shida gani.
Feti, wewe si mwanamke wa mtu, lakini umeolewa, una mume kabisa, unaishi naye ndani. Sasa RJ unamuulizia wa nini? Na ni hasara gani unaipata asipokutafuta mpaka unafikia hatua ya kuja kumuulizia hapa?
Mi ni mke wa mtu, nishawahi kukupa kadi? Ushawahi kula wali wangu wa harusi? Au nimebandikwa usoni kwamba Feti ni mke wa mtu?
Wewe labda tu nikwambie kitu kimoja. Yaani kwa sasa hivi kwenye masuala ya kuniita mimi mke wako, naomba ikiwezekana tupunguze kwanza. Sawa? Mimi humu ndani sasa hivi we ita mwenye nyumba mother house, lakini sio mkeo. Unafikiria kwa hali yako ulionayo, mimi ni rahisi kwenda hata kwa marafiki zangu kuambia wewe ni mtu wangu? Kwa hiyo hali yako ulionayo unataka nichekwe? Yaani hata hapa sasa hivi mimi niko hapa kwa sababu ya kukustiri tu, kwa sababu hakuna mtu atakayeona thamani yako kwa wakati huo, labda mamako mzazi tu, lakini sio mtu mwingine. So dili na muda wako, dili na ukipofu wako, acha kunifuatilia, sitaki kuchunguzwa. Mpumbavu wewe. Tena kingine nimekumbuka, kuanzia muda huu ninapoingia ndani, ratiba zote zinazokuhusu wewe utafanya mwenyewe. Jitawaze na tena uhakikishe kile choo kinang'aa. Masuala mimi nakuta vitu vyeusi pale kwenye sinki sitaki. Utajua wewe utaingia jikoni utapika vipi, na hata jikoni nataka utapika mwenyewe, utakula mwenyewe, utaosha vyombo na kutandika pia chumbani, hasa ile sehemu unapolala wewe. Chumba.
Hmm? Acha mambo yako bana. Nampataje?
Kusema ukweli, RJ toka ametoka hapa mara ya mwisho sijaonana naye tena. Kwa hiyo namna ya kumpata mimi sijui.
Okay, sawa, tuachane na masuala ya wewe kumpata au la. Issue yangu kubwa, naomba mawasiliano yako.
Namba. Haya. Nasemaga mke wa mtu sumu, lakini sio kwamba wanaume ndo tunayatafuta, hata nyinyi wanawake pia. Andika.
Maisha yana sura mbili, leo machozi, kesho tabasamu.
Usimponze rafiki yangu.
Nilitoka chini bila ramani ya kesho, mfukoni hakuna, moyoni kuna ndoto. Walionicheka jana leo wananiuliza ulipataje nguvu? Nasema Mungu anajua. Nililia gizani, nikachekwa mchweno, nikajifunza ukimya unauma kuliko maneno. Marafiki wakageuka, visasi vikazaliwa, nikabaki na nia, pesa bado na wazi. Nilipanga hatua, nikavumilia drama, kila tone la jasho linaandika historia. Leo nikitabasamu, jana nilikuwa hoi. Maisha yanageuka bila hata kuniambia. Leo na yote, upendo wa kweli na wa uongo. Nimejifunza kushinda hata nikiumia moyoni. Bila, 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 bila. Maisha yana balance, leo juu, kesho chini.
Nakusikia.
Upo na nani? Unaongea na nani? Eh? Kuna mgeni yoyote ambaye amekuja hapa nyumbani na haujanipa taarifa?
Hivi wewe uko sawa kweli? Yaani kutoka kwenye kuwa kipofu hatimaye unaanza kuwa kiziwi sasa. Wewe unasikia maongezi yote ambayo mimi nayaongea sasa hivi? Na tumekaa mimi na wewe, au huyo mtu mwingine katoka wapi?
Sawa. Lakini mke wangu, mbona sasa hivi umekuwa katili sana hivyo? Eh? Haunijali, haunipendi kama zamani, wala sipati muda wako. Eh? Hauniangalii. Na wakati unajua fika kabisa mimi hali yako mwenzio kwa sasa sijiwezi. Lakini wewe haujali kuhusu hilo kabisa. Kwa nini lakini?
So, labda nataka nifanye kipi ili kusudi uone kama nakuthamini? Yaani kutokana na hali yako bado nimekuchukua, tuko wote hapa. Mimi ndo napambana nihakikishe unakula kila kitu nakufanyia. Bado uone kama mimi nakuthamini? Mbona kuwa hivyo wewe? Hebu jaribu hata kuwa na chembe basi hata kidogo ya kujua fadhila zangu basi.
Sawa, ila mimi sijazungumza kwa ubaya. Ni kwa wema tu. Wife. Wife.
Naona kila kitu kinakwenda kuwa sawa sasa. Naona mission imekaribia kuwa nzuri zaidi, na nadhani muda sio mrefu inakwenda kukamilika. Na kwa sasa nina plani, lakini ndio plani B, lakini pia ni plani ambayo inaenda kukamilisha hii mission. Mimi nimefikiria tuongeze mtu ambaye atakuwa kama backup ili kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa.
Come on. Unajua nikwambie kitu? Kwenye hii dunia siri ni za watu hawa. Wewe unataka kuongeza plani nyingine ya kumuongeza mtu wa tatu. Wewe unavyofikiria kwa haraka haraka, huyo mtu atakuwa mwaminifu kama ambavyo sisi tulivyo tunaitunza hii siri? Unajua hatutaki kufanya uzembe kabisa kwenye haya maamuzi ambayo unataka kuyafanya wewe, kwa sababu ukilosi kidogo tu tumeharibu game lote. Mwisho wa siku sisi ndo tutaaibika. Unajua hilo?
Kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri, hapa hatuchezi mchezo wa siri. Hapa tuko kwenye mission ya kutengeneza plani ambayo itatubadilishia maisha yetu. Sasa laiti kama tungekuwa tunacheza mchezo wa siri, basi siri ingebaki kuwa ni ya mtu mmoja kama ilivyo principle yake. Kwa sababu kama tumeshakuwa watu wawili hakuna siri, kwa sababu una uwezo wa kumwambia rafiki yako na mimi naweza kumwambia rafiki yangu ninayemwamini. Baada ya hapo kuna siri tena? Sasa tuache mambo ya siri, tubaki kwenye plan ili kuweza kukamilisha mission yetu. Huyo mtu mimi ninayekwambia ni mtu ambaye namwamini na naamini hawezi kutuangusha katika hilo. Na plani zangu nikitoka hapa ni kwenda kuonana naye na kuzungumza naye.
Sawa baba. So ushaamua mimi ni nani mpaka nipinge. Ila kikubwa tu take care.
Good luck.
Bila bila, oh.
Wa hadithi, mwanzo wa siri.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom.
Mimi nadhani kila kitu itakuwa sawa na delivery itakufikia baada. Yes. Nimeshakamilisha kila kitu na nadhani kila kitu kwa sasa kitakuwa kiko delivered kwa muda wa dakika kama 25 kitakuwa kishakufikia. Sijawahi kufeli kwenye misheni zangu na biashara zangu mara nyingi huwa zimenyooka. Kwa hiyo nadhani kila kitu kitakuwa sawa. And then nina mtu na mazungumzo naye kidogo hapa. So nadhani tutazungumza baadaye. Haya, sawa. Uwe na wakati mwema. Sasa bwana ndugu yangu, ni muda mrefu kidogo hatujaonana. Na mimi hapa katikati nilipata mizunguko kidogo nikawa busy kweli kweli, lakini kwa sasa nashukuru nimemaliza mizunguko yangu na nimerudi. Lakini pia nimerudi, kuna ramani nataka nikupe. Kuna issue nataka nikupe ili uweze kuifanya.
Ni vizuri. Mishe gani hiyo?
Kazi yenyewe kidogo imekaa left. Sasa unajua, lakini kutokana na maisha yetu ambayo tunaishi inabidi tupambane ili kuona tunaweza kukwamua vipi familia zetu na kujenga heshima katika watu ambao wanatuzunguka. Kwa hiyo ni kazi kidogo ambayo inataka ujasiri.
Hiyo haina shida. Haina shida hiyo. Yaani mimi nafanya kazi yoyote ile. Alafu unajua tena mimi na manguvu. Hata kubeba zege, kuingia katika viwanda, manini napiga kazi. Hiyo jambo la kawaida tu hilo.
Sawa, kazi yenyewe bwana ni kazi ya uhalifu.
Uhalifu?
Bila bila, oh. Maisha yana sura mbili, yo machozi, kesho tabasamu. Nilitoka chini bila ramani ya kesho, mfukoni hakuna, moyoni kuna ndoto. Walionicheka jana leo wananiuliza ulipataje nguvu? Nasema Mungu anajua. Nililia gizani, nikachekwa mchweno, nikajifunza ukimya unauma kuliko maneno. Marafiki wakageuka, visasi vikazaliwa, nikabaki na nia, pesa bado na wazi. Nilipanga hatua, nikavumilia drama, kila tone la jasho linaandika historia. Leo nikitabasamu, jana nilikuwa hoi. Maisha yanageuka bila hata kuniambia. Leo na yote, upendo wa kweli na wa uongo. Nimejifunza kushinda hata nikiumia moyoni. Bila, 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 maisha yana balance, leo juu, kesho chini. Bila, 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 bila. Kicheko kinageuka kilio bila taarifa. Bila, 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 bila. Rafiki anageuka adui bila sababu. Bila, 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 bila. Lakini bado tunasonga. Bila, bila. Nilimpenda kwa moyo nikasahau tahadhari, akaniahidi dunia, akacha machozi. Nilicheka kwa watu nikalia nikilala. Mapenzi ni vita, mshindi ni mwenye subira. Waliniona dhaifu, hawakujua ndani napanga kimya kimya, nihesabu kesho. Visasi Futa nikachagua amani, pesa zikanifuata, nikajitambua tamaa. Leo nimesimama, siombi tena huruma, nimejifunza kujipenda bila masharti. Nikikumbuka.